Ndugu zangu wa Tanganyika, mambo vipi? Nimemsikiliza Mr. Chalamila, huyo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, amewaambia vikosi vya ulinzi na usalama na amevipa baraka vya kwenda kuua na kufanya fujo na kufanya unyama zaidi wa waliofanya tarehe 29 Oktoba. Mimi naomba nimwambie Mr. Chalamila, haki ya kuandamana, haki ya kukusanyika ni haki kikatiba. Naomba upitie katiba ya Tanzania ya mwaka 1977 kipengele ibara ya 20 kipengele cha kwanza inamruhusu Mtanganyika kuandamana, na ni haki yake Mtanganyika kuandamana, kueleza kero zake na kueleza mambo yao wanayoyahusu. Sasa nyie kuja kuvunja katiba kwa makusudi na kututisha Watanganyika, sasa sijui nyie mnafuata sheria zipi na katiba ipi? Sasa Watanganyika, mimi naomba nikwambieni, hatujavunja na wala hatutavunja katiba yoyote ya taifa letu pale ambapo tutatoka kuandamana. Na tunatoka kuandamana kwa amani. Sisi Watanganyika tunatoka kuandamana, hatutoki na mapanga, hatutoki na marungu. Tunatoka kwa amani. Lakini polisi wao ndo kila siku huwaga wanavunja amani, wanakuja kutupiga bunduki. Sasa naomba Watanganyika, tutatoka tarehe 7, tutaenda kuandamana kwa amani. Tutaenda kuandamana kwa amani. Hata kama wanatuua waje watuue mpaka watumalize, lakini lazima tuandamane. Haya mambo lazima ifike mahali tuseme inatosha. Taifa ni la kwetu wote. Taifa ni la kwetu wote. Watu wanatekwa sasa hivi kila siku, kila kona. Watu wanaumizwa, kodi zimepanda. Watu wananyimwa haki zao huko migodini. Wakulima hawa